Akizungumza katika mafunzo ya chama cha kuendeleza washairi CHAKUWAZA katika ukumbi wa sanaa Raha Leo, Katibu Fatma amesema hatua hiyo itasaidia kukiendeleza chama hicho. Amesema ni vyema kuwashajihisha vijana kuvitangaza vipaji vyao kwa kupitia sanaa zao.
Tunatakiwa tuwalee kwa njia ambazo zinastahiki. Sio mwanafunzi anafanya sanaa lakini mwisho wa siku hajui kile ambacho amekipata, maskini kapata nini, kapoteza nguvu zake bure, kwa sababu anachokifanya ni kwa sababu ya malengo ya taifa lake, hafanyi kwa sababu yake binafsi. Kwa hiyo at least aeke legacy kwamba nilifanya kitu fulani na mimi nilipata kitu fulani.
Katibu wa CHAKUWAZA Maimuna Maalim Hashim amesema sanaa ya ushairi ni kipaza sauti kitakachoweza kuleta mafanikio, hivyo ni vyema kwa jamii kupaza sauti zao kwa kutumia sanaa hiyo.
Kuelewesha washairi, waghani, wapenzi wa ushairi, wadau wa lugha ya Kiswahili na wananchi wote umuhimu wa zoezi la sensa ya watu na makazi kwa maendeleo ya taifa. Kuelewesha jamii kwamba sanaa ya ushairi ni kipaza sauti kinachoweza kuleta mafanikio ya jambo lolote lile la maendeleo katika jamii.
Awali, kamisa wa sensa Zanzibar Balozi Mohamed Haji Hamza amesema sanaa ya ushairi ni miongoni mwa sanaa itakayotumika katika kuhamasisha sensa ya mwaka huu.
Kwamba jukumu lenu mnalielewa na jukumu lenu ni zito, na nawapongeza sana kwa maamuzi yenu ya kizalendo ya kuwa tayari kushirikiana nasi kwa ajili ya kuelimisha Wazanzibari na Watanzania wote, ili itapofika tarehe 23 watu wote wale watakaolala ndani ya mipaka ya Tanzania wahesabiwe, tena wahesabiwe mara moja na watoe taarifa sahihi ambazo tunazihitaji kwa ajili ya maendeleo.